Zungumzwa. Mungu akaniambia leo mimi ndo nimefufuka. Sasa kama leo amefufuka, kwa nini wewe uendelee kufa? Haiwezekani.
Oh yes.
Kama amefufuka yeye leo, na sisi tunafufuka na yeye.
Amen.
Hatutokubali kuendelea kuwepo chini. Hatutokubali kuendelea kufa. Tumefufuka leo pamoja na Kristo.
Amen.
Haleluya. Somo langu linatoka Waefeso 2:5-6. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Ule mstari wa 6, akafufuka pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Tumeona jinsi ambavyo tunaambiwa tumeketishwa pamoja naye na tutafufuka pamoja na yeye. Somo langu linasema, je, Kristo amefufuka ndani yako? Mimi ndani yangu amefufuka. Sasa sijui ndani yako wewe kama Kristo amefufuka. Lakini ninaamini tangu tulivyoanza semina ile tarehe 1 mpaka leo tunapoenda kuhitimisha, utakuwa umefufuka.
Amen.
Kama hujafufuka, basi kuna sikio lako ambao umeliziba lisiweze kusikia yale ambayo watumishi wa Mungu wamezungumza mahali hapa. Kwa sababu lengo la hii semina, pale ambapo ulilala, pale ambapo unaona ulikaa, pale ambapo uliona uwezi, ndio lengo la semina likuweze kukunyanyua uweze kutoka pale mahali ambapo uliketi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama mtu wa kwanza alizungumza ukaona bado kidogo, wa pili akazungumza ukaona bado kidogo, wa tatu akazungumza ukaona bado kidogo, mtu wa nne je? Lazima uwe umefufuka.
Amen.
Kwa neema ya Mungu lazima uwe umefufuka. Haleluya. Nitaongelea kitu kinaitwa ufufuo wa roho. Ufufuo wa roho ni nini? Ufufuo wa roho ni kukubali kuwa hai, ni kukubali kuishi maisha matakatifu. Ufufuo wa roho unatokana na jinsi ya wewe unavyoishi. Ukiishi maisha mabaya, roho yako lazima ife, roho yako lazima iangamie. Lakini ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, roho yako lazima ifufuke. Huwezi ukafa moyo kama kuna vitu haviko ndani yako vibaya. Mara nyingi tunaua moyo kwa sababu ya vitu vibaya ambavyo tunaviweka kwenye mioyo yetu kwa ajili ya mawazo mabaya. Tunafufuaje roho zetu? Tunazifufua kwa namna gani ili tuweze kuona ufalme wa Mungu? Kwa mfano kama hizi semina nimeziongelea zilizopita, ile ndio kinafufua ile roho ambayo ilikufa. Kwa mfano kuna roho ambayo imekufa haiwezi kusikia neno la Mungu. Roho ambayo imekufa haiwezi kuliona neno la Mungu. Lakini roho ambayo imefufuka iko hai, lazima ilisikie neno la Mungu.
Yes. Amen.
Lazima ilisikie neno la Mungu na iweze kulifanyia kazi. Ukiona roho yako haiwezi kusikia neno la Mungu, jitahidi sana ili iweze kusikia neno, kwa sababu neno ndio uzima, neno ndio ushindi wetu. Tusikubali kufa. Yesu leo amefufuka. Iambie kwamba hii roho yangu iliyokufa leo inafufuka na Yesu. Yesu kama alifufuka, na mimi nitafufuka. Usikubali kufa kizembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ufe kwa sababu ya maisha mabaya? Kwa nini ufe kwa sababu kwamba mimi nyumbani kwangu nina changamoto ya chakula? Kwa nini roho yako ife kwa sababu ya hivyo vitu? Na wakati yupo ambaye alituumba, yupo ambaye anajua mimi natakiwa nile nini, yupo ambaye anajua mimi natakiwa niishi maisha gani.
Oh yes.
Huwezi kufa kama Mungu unamtegemea. Roho yako haiwezi kufa kama unaishi maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ili roho yako iweze kufufuka, ishi kwa taratibu na kanuni za Mungu. Ukiishi nje ya taratibu za Mungu, huwezi kuona uzima, huwezi kuiona afya, huwezi kuona kuimarika, huwezi kuona chochote katika maisha yako. Kwa sababu gani? Unaacha kanuni za Mungu, unaishi kwa kanuni za kwako. Uifufue roho yako kwa kanuni. Kila kitu kina kanuni, kila kitu kina taratibu. Kwa Mungu kuna utaratibu, kwa Mungu kuna kanuni na sheria. Ukiishi kwa sheria zako, sheria za Mungu kaziacha, huwezi kuona ufufuo ambao tunauzungumzia leo. Ili uweze kuona ufufuo, ishi kwa sheria na kanuni za Mungu. Hii Biblia ambayo tunaisoma kila siku, Mungu ameiweka kama katiba katika ulimwengu wa roho. Ameiweka katiba katika ulimwengu wa roho. Ukiingia kwenye Biblia, kila tatizo ambalo unapitia kwenye hii dunia, kila changamoto, ukiingia kwenye Biblia humo, kuna mstari wa kukutoa kwenye hiyo changamoto. Kuna neno lako la kukuvusha. Kuna neno lako la kukufufua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitegemee ukasema mtumishi pale akiongea na neno langu. Ni kweli mtumishi ana neno lako, lakini kwenye Biblia mle pia neno lako lipo. Huyo mtumishi mwenye neno lako amelitoa wapi? Kalitoa kwenye kitabu hiki.
Yes.
Amelitoa kwenye kitabu kwamba hili neno nikimpa huyu ambaye amekaa kwa miaka 10 bila kunyanyuka, nitamfufua atanyanyuka.
Yes.
Anamfufua nani? Ni neno la Mungu. Sio maneno yangu, sio maneno ya mtu yoyote, ni maneno ya Mungu ndio anayetutoa kwenye changamoto. Ili roho zetu ziwe hai, lazima tuishi kwenye misingi ya katiba na neno la Mungu. Tuna katiba, tuna miongozo sehemu mbalimbali kwenye maisha yetu mitaani. Tunazifuata vizuri, lakini tukija kwenye mambo ya Mungu tunashindwa kufuata kile Mungu ambacho anasema na sisi, kile Mungu ambacho anahitaji sisi tukifuate. Lakini tukiamini neno la Mungu na tukaishi nalo na kulifanya ni la kwetu, tunatoka kwenye kila aina changamoto. Leo unasema Kristo yuko ndani yangu. Yuko ndani yako kwa namna gani? Yuko ndani yako kwa namna gani? Ina maana Kristo kama yuko ndani yako, tutaona matokeo ya nje kwamba kweli huyu mtu Kristo yuko ndani yake kwa matokeo ya nje. Lakini ukisema Kristo yuko ndani yako alafu nje tunakuona mtu mwingine, hapo itakuwa Kristo yuko nje yako, sio ndani yako. Lakini kama Kristo yuko ndani yako, tutayaona matokeo. Matokeo yapi? Kama ulikuwa ni mtu wa kulialia, kama ulikuwa ni mtu wa kulalamika, hutolalamika tena, hutolialia tena, hutaumia tena. Kwa sababu gani? Kristo yuko ndani yako, ambaye yuko kwa ajili ya kuifufua roho yako, ambao uliona hii roho sasa imekufa. Haleluya.
Amen. Amen.
Tunaifufua roho kwa neno. Neno la Mungu. Yaani hata unapokuja hapo umelazwa kwenye wheelchair, upo kwenye wheelchair, upo kwenye machela, mtu akushike akakunyanyua tu, anatamka neno. Anatamka neno ambalo Mungu amelikusudia litamko liweze kukunyanyua.
Yes.
Nyanyuka, fufuka, tembea, nenda. Hilo ni neno la Mungu, sio neno la wanadamu. Na ukitaka kujua neno la Mungu lina nguvu ya kufufua, pale linapotamkwa neno nyanyuka uende, Mungu anatia nguvu kati ya yule mtu, anapata nguvu, ananyanyuka na kuweza kuenenda. Huyo ni Mungu. Kama Lazaro ambao alikuwa amezikwa, ameoza, ananuka, Mungu alimtoa kwa neno tu, alifufuliwa kwa neno. Lazaro, toka uende. Kumbuka alikuwa ameoza, ananuka. Kwa Mungu akuangalia yale mazingira ya nje kwamba huyu Lazaro alikuwa ameoza, huyu Lazaro alikuwa ameharibika kabisa.
Kwa imani, kwa maana alizikwa kwa imani na amefufuka kwa imani.
Hallelujah. Amen.
Mimi na wewe tunafufuka kwa imani ipi? Tunafufuka kwa msingi gani? Haleluya.
Amen.
Tumekuwa wanyonge sana eneo la changamoto. Mtu anapopata changamoto anaamini nimekufa, anaamini mimi ndo mwisho wangu. Hapana. Hayo ni mawazo yako ndo yanakwambia ndo mwisho wako, ndo yanakwambia wewe bye bye unakufa. Lakini mawazo ya Mungu na neno la Mungu ambalo tunalisoma kila siku haliwezi kukwambia utakufa, haliwezi kukwambia utosimama,
Hallelujah.
haliwezi kukwambia utosimama. Linakwambia kabisa, mwanangu simama, mwanangu tembea, una nafasi. Tuna mifano mingi kwenye Biblia ambayo inatuonyesha jinsi watu waliopita walivyotendewa mambo mengi na Mungu. Tusiseme hii Biblia ni story. Biblia sio story, ni uhalisia wa maisha halisi ambayo tunayaishi leo. Ingekuwa story, ingekuwa ishapita, tungefunika tukasema tuachane nayo sasa hivi tutengeneze Biblia mpya. Lakini hapana, kwa sababu neno lililo humo linaishi kila siku. Mimi na wewe tutakufa, tutaondoka, lakini hii Biblia haitokufa. Ile neno halitokufa wala kufutika. Hilo neno litaishi.
Hallelujah.
Wajukuu zangu mimi watatumia hilo neno, halitokufa.
Amen.
Hilo neno linaishi kwa sababu Mungu anajua aliweka nini humo. Unaliona tu ni karatasi, unaona ni kitabu, lakini nguvu ambayo ipo kwenye hilo neno sio nguvu ya kawaida, sio nguvu ambayo inamshinda mtu kumtoa kwenye changamoto. Ulishajiuliza, mimi nikiwa na changamoto nikisoma Zaburi ya 56 na isoma yote mwanzo mpaka mwisho kwa siku 7, natoka kwenye hii changamoto. Kusoma tu na kuizingatia hilo neno. Ulishawahi kujiuliza? Hujawekewa mkono, hujatamkiwa neno na mtumishi. Kusoma kwako tu hiyo Zaburi imekutoa kwenye hizo changamoto. Ina maana neno lina nguvu ya kufufua roho. Neno lina nguvu la kukutoa kwenye shimo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Usilidharau neno, usilione neno kwa urahisi. Usilione neno ili neno ni dogo, ili Zaburi ni ndogo. Hapana, hiyo ni kitu kikubwa sana mbele ya ulimwengu wa roho, kwa sababu ni dawa ya kila neno, ni dawa ya kila tatizo,
Amen. Amen.
ni dawa ya kila tatizo. Usife kwa sababu umeshindwa kulisoma neno. Hata kama ni mahututi, tafuta mtu, nisomee mstari hata mmoja. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni neno ukiliona ni dogo, lakini ni neno kubwa sana. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ina maana umekiri ushindi, ina maana umekiri kupona, umekiri roho yako kufufuka. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya ndani. Mabadiliko ya ndani. Tunapozungumzia mabadiliko ya ndani, mabadiliko ya ndani, naomba mtu anisomee Wakorintho wa pili ile 4:16-18. Mabadiliko ya ndani yanakuhitaji wewe binafsi. Mabadiliko ya ndani yanahitaji maamuzi yako binafsi.
Tusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 16, Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Amen. Utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Kwa nini Utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku, kwa sababu tumeamua kuyaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tumeamua kuishi maisha ya kulitegemea neno. Ili uweze kuwa mpya kila siku, ni lazima ulitumaini neno, ni lazima umtegemee Mungu ambaye yeye ndiye alikuumba na kujua mwisho wako.
Amen.
Kama huwezi kulitegemea neno, lazima mwili wako uchakae, lazima uharibike, lazima uonekane mtu wa ajabu. Kwa nini? Uliamini neno na kulitumia neno. Na ndio maana nikasema tusidharau Biblia, usidharau neno ambalo liko kwenye hicho kitabu, kwa sababu hilo neno ndio linakufanya wewe uonekane mpya kila siku.
Amen.
Kumbuka, utu wa nje kuchakaa ina maana ni matokeo ya ndani.
Yes.
Ni matokeo ya ndani. Umekufa ndani. Ina maana mpaka tukija kukuona, ina maana wewe una hali mbaya sana. Umeanza kufa taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo mpaka tukija kuona matokeo ya nje kwamba fulani amechakaa, ina maana ni matokeo ya muda mrefu. Ina maana ulikufa muda mrefu taratibu. Kwa hiyo tunapokuja kuona matokeo, ina maana umechakaa, umeisha. Kwa nini umeisha? Kwa sababu uliweka msingi mbaya kwenye maisha yako. Hukutaka kuyaweka mabadiliko kama kipaumbele chako. Hukutaka kuyaweka mabadiliko kama hatua zako. Wengi tunajijua tuna tabia gani. Wewe una tabia fulani, huyu ana tabia ya wizi, huyu ni anapenda kwenda kwa waganga. Mungu ndo anaongea na vitu kama hivyo. Vile vitu vinatupa muonekano wa muda. Mganga anakupa kuonekana kwa muda. Unaenda kwa mganga anakuambia wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa hivi. Lakini ule utajiri ni wa kipindi kifupi. Ule utajiri ni wa miaka michache. Lakini ukiwa kwa Mungu utajiri wake unakuwa wa miaka mingi. Utajiri wake hauna masharti. Lakini tunapata kuchakaa kwa sababu tunaenda kuishi kwenye vitu vya masharti. Tunaenda kuishi kwenye vitu ambavyo vinatokea mipaka. Unapobadilika ndani, nje pia tunaona kwamba huyu amebadilika. Unapobadilika ndani, neno linapokubadilisha, kazi ya neno ni kubadilisha ule uchakavu wa ndani, ni kutengeneza yale majeraha ya ndani, na ikionekana nje sasa, ina maana ndani kazi imeisha, wewe unakuwa mtu mwingine.
Yes.
Lakini mimi nasema kuchakaa ama kuto kuchakaa ni maamuzi yetu binafsi. Kuna vitu mtu anasema mimi siwezi kuacha pombe. Huwezi kuacha pombe, hujaamua, lakini ukiamua unaweza. Mimi naamini hakuna mtu aliyozaliwa na tabia mbaya. Hakuna mtu aliyozaliwa ni mlevi. Hakuna mtu aliyozaliwa ni mzinzi. Hakuna mtu aliyozaliwa mvuta bangi. Kilichombadilisha ni neno la Mungu. Kwa nini? Lisikilize neno. Neno ni kila kitu. Kinachokubadilisha wewe ni neno. Hata kama unavuta bangi, hata kama wewe ni mzinzi ulioshindikana kwenye hii dunia, unaona umeshindikana, ndani ya neno hapo ndio utapata jibu la uzinzi wako, ndio utapata badiliko lako. Kuna wakati tunajidanganya, unasema nataka fulani anione mimi ni mnyenyekevu, nataka kanisani anione mimi najua, nawahi sana ibadani na sali. Lakini hayo ni matokeo ya nje ya uongo. Matokeo ya ndani yanasema nini? Usijidanganye kwa kutaka, yaani kuna ile uongo kwamba unataka watu waone mimi nafanya hiki. Kuna watu wanataka ni waone kwamba mimi nampenda sana Mungu. Hayo ni maneno ya uongo. Huyo ni shetani anakudanganya uwaonyeshe watu kwamba wewe unampenda Mungu, lakini ndani yako Mungu hayupo. Ili Mungu aweze kuishi na wewe, usiwaonyeshe watu wakuone wewe ni nani. Acha watu wakutambue kwa matendo yako. Acha watu wakuone vile Mungu amefanya ndani yako.
Amen.
Anayekutambulisha ni Mungu. Ukiona mtu anajitambulisha yeye, mimi ni pastor, mimi ni prophetess, hiyo ni uongo. Anayekutambulisha ni Mungu, kwamba yule ni mtumishi wangu, yule ni mtoto wangu, yule mimi ninamtumia mahali fulani. Haleluya.
Amen.
Unafika mahali mtu anakuuliza unatumika Ndio maana nasema Mungu akiamua kukubadilisha ndani, anakubadilisha mpaka nje.
Yes.
Kwa muonekano wako ndio utatuambia wewe ni nani. Muonekano wako utatuambia wewe unatembea kwa njia ya namna gani. Haleluya.
Amen.
Muonekano wako utatuambia unamtumia Mungu wa aina gani. Wala hatuhitaji kukuchunguza, hatuhitaji kukufuatilia. Matendo yanaonyesha. Mabadiliko yanakuonyesha wewe ni nani. Kwa hiyo tukiongelea mabadiliko, unapoamua kubadilika, hebu badilika kuanzia ndani. Toa makando kando yaliyokuwa ndani ya nafsi yako. Ifufue roho yako ya ndani ambayo ilikufa kwa ajili ya hayo makando kando. Ukibadilika ndani, vyenyewe Mungu atatuonyesha. Vyenyewe Mungu anaonyesha na kuambia huyu ni wa kwangu. Hakuna mtu atakayekutafsiri vibaya. Hakuna mtu atakaye kuona wewe wa ajabu. Kwa nini? Mungu amekutengeneza. Mungu amekufanya wewe ni wa thamani. Mungu amekuweka katika level ambayo Mungu alitaka wewe ukae.
Amen.
Kuna level tunajidanganya. Unasema mimi ni level yangu, lakini hiyo sio level yako. Mungu anataka uwe level fulani. Kuna level Mungu anahitaji tuwepo. Kwa ajili gani? Tunapokubali mabadiliko, Mungu hawezi kukuacha hapa. Mungu atakuinua hivi kwa sababu ni yeye ndiye alitaka ubadilike. Kila kitu ni maamuzi ya nafsi. Nafsi yako inapokubali kumpokea Yesu, nafsi yako inapokubali kuishi na Yesu, nafsi yako inapokubali kutembea na neno la Mungu, Mungu lazima aweke mabadiliko hadi nje yako. Lazima uione mabadiliko hata kwenye familia yako. Kuna wakati unaweza usitumie nguvu kuongea na familia yako. Kwa nini? Mungu ameweka mbolea kwenye nafsi yako. Ukiongea tu maneno ya kawaida, familia inapokea na kubadilika. Haleluya.
Amen.
Tukimwamini Mungu, kuna maeneo hatutumii nguvu sana. Kuna maeneo hatupambani nayo kwa nguvu, kwa sababu yupo mwenye nguvu zake, yupo mwenye mamlaka ambayo ameiweka ndani yangu. Ninachotakiwa mimi ni kuitumia na kwa sheria zake tu, nisivunje sheria za Mungu. Unapoitumia mamlaka ya Mungu, usivunje sheria na taratibu zake. Ishi ndani ya sheria. Mungu wetu ni wa sheria na taratibu. Huwezi kwenda kwa Mungu unataka mabadiliko kama huzijui sheria zake. Na kama huzijui sheria zake, tafuta wanaozijua sheria za Mungu wakufundishe ili uweze kutoka mahali ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nikasema hizi semina ziko sehemu maalum kwa ajili ya kutusaidia pale mahali ambapo tulisahau, pale mahali ambapo tuligafilika. Mungu yuko kwa ajili ya kutuamsha tuweze kurudi kwenye nafasi zetu.
Amen.
Kwa hiyo nafasi ambayo umeipata leo sio kwa bahati mbaya, ni Mungu amekusudia hii nafasi uipate, na ni Mungu amekusudia ili wewe ubadilike uwe shamba lake zuri.
Amen.
Huwezi kuwa shamba baya alafu ukatoa matunda mazuri. Ukiwa shamba baya utatoa matunda mabaya. Ni sawa sawa umepanda mbegu wakati mvua zishaisha. Mvua zimeisha, wewe ndio unakumbuka kupanda. Mvua zikija unataka kuvuna, unavuna nini? Ina maana utavuna hakuna, kwa sababu ulishindwa kubadilisha yale majira. Ulishindwa kutembea na mabadiliko. Unapotakiwa kubadilika, ina maana ni majira yako ya kubadilika. Ina maana ni majira yako ya kukufanya wewe kuwa mpya. Ina maana ni majira ya kukufanya wewe kufufuka na kuzaliwa upya. Ukishindwa kubadilika, kuna vitu utavipoteza. Kuna maisha ambayo utayaona kila siku kwako ni magumu. Utaona kila kitu kwako kigumu. Kuna muda utaanza kulaumu hadi ndugu kwamba hawanipendi, hawanijali, lakini kumbe kinachokufanya wewe ushindwe kusaidika ni tabia zako. Kinachokufanya wewe ushindwe kutoka ni tabia zako. Umezing'ang'ania, unasema mimi siwezi kubadilika. Umezing'ang'ania, unasema mimi ndivyo nilivyo. Hakuna mtu vile alivyo. Mungu ndo anajua wewe uko vipi. Mungu ndo anajua wewe ni wa namna gani. Hivi viburi na tabia Unasema hizi hata dada yangu ndivyo alivyo. Hakuna tabia za ukoo. Hakuna tabia za ukoo. Hizo tabia za ukoo ni kujipandikiza. Lakini leo kwa sababu Yesu amefufuka, kwa sababu Yesu amefufuka kwa ajili yetu, hizo tabia hizo zimekufa.
Amen.
Hizo tabia zimekufa. Tunafufuka kama alivyofufuka Yesu. Tunafufuka tukiwa washindi.
Yes.
Tunafufuka tukiwa tuna hema.
Yes.
Amen.
Amen.
Yes.
Tunafufuka tukiwa wapya kabisa.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Tunafufuka tukiwa tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaongelea kitu kinaitwa uhusiano mpya na Mungu. Uhusiano mpya na Mungu. Tunapozaliwa, tunapofufuka kiroho, tunatengeneza uhusiano mpya na Mungu. Ina maana kuna maisha ya kale tulikuwa tunaishi na tulikuwa hatuna uhusiano mzuri na Mungu. Lakini unapofufuka kiroho na kuzaliwa upya kwenye roho yako, unatengeneza mahusiano mapya na Mungu. Na ndio maana niliongea tabia. Ina maana ukiziacha tabia, Mungu anakutengeneza unakuwa mpya. Unatengeneza uhusiano mpya na Mungu. Mungu anahitaji tuwe washirika wake. Mungu anahitaji tuwe partner naye. Unapokaa na Mungu, hata kama ulikuwa ni mwizi, Mungu amekutoa kwenye wizi. Unapomweleza changamoto zako, Mungu anakusikia. Mungu aangalie wewe ulikuwa nani. Mungu aangalie ulikuwa na maisha gani. Mungu anachoangalia ni ule upya ambao uko ndani yako.
Amen.
Mungu anaangalia ule upya ambao uko ndani yako. Anaangalia huyu mtoto wangu nitamsaidia vipi? Huyu mtoto wangu nitamtoa vipi? Nitamweka eneo gani ili aweze kuwa mpya zaidi? Usiogope kubadilishwa na Mungu. Usiogope kuwa mpya mbele za Mungu, kwa sababu kuna faida. Kuna faida ya kuwa mpya, kuna faida ya kubadilishwa, kuna faida. Yesu alisulubiwa pale msalabani, alitukanwa, alizalilishwa, alivuliwa nguo. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, unaweza ukasema mimi nazalilika, mimi nimevuliwa nguo, natemewa mate, mimi sitaki kumwangalia mtu, nikitoka tu hapa naenda kujifungia ndani. Lakini haikuwa hivyo kwa Yesu. Yesu alikubali kusulubiwa, alikubali kudharauliwa. Kwa nini? Alijua kuna upya unakuja.
Yes.
Alijua kuna upya. Alipofufuka leo, jina lake tu, jina lake tu, nyanyuka katika jina la Yesu. Nyanyuka utembee katika jina la Yesu. Nyanyuka utembee katika jina la Yesu. Kila ambacho kilikufa ninakifufua katika jina la Yesu.
Amen.
Neno tu, kutaja tu jina lake, tumenyanyuka, tumepona,
Yes.
biashara zinaenda.
Mm.
Unaenda mahali mtu biashara yake anakuambia yeye ni mauzauza. Neno tu la jina la Yesu, hapa utauza, hapa utauza.
Mm. Yes.
Hakuna kubadilika location. Mtu anakuambia hapa labda uame uende, hakuna kubadili. Hapa hapa tunatamka neno, tunasema utauza, kwa sababu aliyokuweka hapa ni Mungu, aliyokuweka hapa sio binadamu.
Oh, yes.
Kama tunaamini ni Mungu ndo ametuweka leo, kama tunaamini ni Mungu ambaye yuko karibu na sisi, hawezi kutuacha tuangamie, hawezi kutuacha tupotee, kwa sababu ni yeye ameweka ukaribu na sisi, na sisi tumeweka ukaribu na yeye. Wanasema Kristo yuko ndani yangu na yeye nipo ndani yake. Haleluya.
Amen.
Tuna ujasiri gani wa kukaa karibu na Mungu pasipo neno? Tuwe na neno zuri kwa ajili ya shukrani kwa Mungu. Kinachotuweka karibu na Mungu ni sadaka na shukrani. Kuna watu Mungu anatutendea mambo mengi, anatufanyia vitu vingi vikubwa, lakini neno shukrani kwake alipo. Yaani ili umweke mbali Mungu, usiwe mtu wa kushukuru, usiwe mtu wa kusema asante, usiwe mtu wa kumwambia Baba nashukuru.
Vinatufanya tuwe karibu na Mungu. Kwa hiyo unapohitaji mabadiliko, tengeneza ukaribu na Mungu. Unautengeneza ukaribu na Mungu kwa namna gani? Kwa namna ya kumtolea Mungu sadaka, kwa namna ya kuomba, kwa namna ya kufunga.
Yes.
Usijionee huruma. Unapotaka ukaribu na Mungu, ujikane kabisa nafsi yako, ukatae mwili wako. Unaambiwa jikane mwenyewe, ubebe msalaba. Usipoukana, Yesu alijikana akabeba msalaba. Alikubali kwamba mimi nimekuja kuukomboa ulimwengu. Kakubali kuubeba msalaba ili mimi na wewe leo tulitumie jina lake, ili mimi na wewe tuitumie ile mamlaka yake. Sijui kama tunaelewa, sisi wote tuna mamlaka Mungu ameweka. Kila mtu ana mamlaka ya kutamka neno na likatimia.
Amen.
Kila mtu ana hiyo mamlaka. Haleluya.
Amen.
Warumi 6:11. Kila mtu ana mamlaka yake. Huwezi kuishi kama hujui kuitumia mamlaka yako vizuri. Mungu ameweka mamlaka ndani yako.
Nitasoma kitabu cha Warumi 6 mstari wa 11. Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Amina. Kushinda dhambi, kuna kitu kinaitwa kushinda dhambi. Mimi na wewe tunaishindaje dhambi kwenye ulimwengu? Mimi na wewe tunawezaje kuishinda hii dhambi tukawa watoto wake, tukawa watoto wa Mungu, tukawa karibu na Mungu? Unaweza kuishinda dhambi kwa namna nyingi. Kama nilivyozungumza, namna ya kwanza ni kuiacha dhambi. Unajua kabisa mimi ninafanya kitu fulani na hakina ulazima kwenye maisha yako. Unaona kabisa hakina utukufu, acha. Acha. Vijana, mabinti, dhambi ya uzinzi ni mbaya sana kwenye eneo la ulimwengu wa roho. Linaua sana vitu vya kiroho. Unakuta wewe Mungu ameweka neema ya jambo fulani kwenye maisha yako, ameweka neema ya kuwa mtumishi, lakini kinachokufanya urudi chini ni ile dhambi ya uzinzi. Ni ile dhambi ya uzinzi. Hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inakuweka mbali na Mungu, inakutenga kabisa na Mungu. Tuache dhambi. Kuna dhambi, yani kuna dhambi nyingine hazinaga hata sababu ya kuzifanya. Yaani ukiziona ni dhambi ndogo ndogo, una uwezo wa kuziepuka. Lakini sasa kuziepuka inakuwa shida. Unaona kwa nani ananiona? Kweli sisi hatukuoni, lakini aliyokuleta kwenye ulimwengu anakuona unachokifanya. Na yule aliyeweka kitu ndani yako ni Mungu. Na anayeona ya sirini ni Mungu. Kwa kuna dhambi inaenda kutufanya tushindwe kupiga hatua, inaenda kutufanya tusiweze kuiona mbingu. Na tuna uwezo wa kuiepuka, tuna uwezo wa kuiacha kabisa, lakini tunakaza shingo. Yaani kinachotuweka mbali na Mungu, amini usiamini, ni dhambi. Dhambi ambazo tuna uwezo kabisa wa kuziacha, tuna uwezo kabisa wa kuziepuka na kukaa nazo mbali. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano umekaa mahali, mtu anamsema mwenzake, wewe una haja kusikiliza, unanyanyuka unaondoka. Umeiepuka dhambi. Lakini ukikaa na wewe ukachangia, ina maana umeipenda ile dhambi, umeishabikia. Ni hatari sana. Tunapoipeleka injili kwa vitu kama hivyo, kuna wakati sasa hivi kuna rushwa hadi za ngono kwenye injili. Mtu ili apokee kitu atoe utu wake ili apate kitu ambacho anacho mtumishi. Sasa unajiuliza kile kitu cha mtumishi ni cha kwake. Wewe unapokea rushwa kama nani? Kwa sababu ambaye atakiwa tumpe rushwa ni Mungu. Kwamba lakini Mungu wetu sisi hapokei rushwa, Mungu wetu sisi hapokei hongo ya aina yoyote. Lakini cha ajabu sisi watumishi tunapokea rushwa. Yaani hata ukifanya tu hivi mimi yani kesho Tu hili jambo lako linaisha. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ulimwengu tunapoupeleka, tunaupeleka kwenye kuangamiza. Unajua kuna vitu, kuna dhambi tukiifanya, unaiona hii ni dhambi ya peke yako. Sio ya peke yako, kuna watu unawaangamiza. Kuna watu unawaumiza, kuna watu unawaambukiza. Sijui kama mnajua dhambi inaambukiza. Una rafiki mzinzi na wewe unakuwa mzinzi. Kabisa, una rafiki mzinzi na wewe unakuwa mzinzi. Una rafiki mbea na wewe ni mbea. Una rafiki mwizi na wewe unakuwa mwizi. Sio kama anakwambia twende, yaani ile roho, kwa sababu tayari mshaweka muunganiko. Kwa zile roho sababu zinaambatana pamoja, lazima mfanye kazi kwa pamoja. Lazima mfanye kazi kwa pamoja. Kwani kwa mfano tukitolea mfano wachawi, unafikiri wachawi wanakutana hivi, huyu anasema ngoja nikamwite huyu mchawi nikamwite na huyu? Hapana, ni muunganiko wa roho. Mchawi anakuja hapa, ametoka Mbeya, ametoka Tanga, ametoka wapi? Unajiuliza amefuata nini Dar? Kuna muunganiko. Hizo dhambi tuziache, zinaleta miunganiko, tunaumiza hadi vizazi, kwa sababu dhambi ambayo utatembea nayo wewe, atatembea nayo mtoto wako, atatembea nayo mjukuu wako, kwa sababu mzizi ni wewe. Kulikuwa kuna mtu mmoja, rafiki yake alikuwa ni mchawi, ana tabia, anatembea, anaenda, yani anatembea, anazama baharini, anatoweka. Yule anazama, nisindikize, anamuona yule mwenzake akizama, nisindikize, anamuona akizama, mara ya kwanza, mara ya pili, na yeye akaanza kuzama. Kwa sababu gani? Muunganiko. Hata kule ukienda kuzimu wanakuuliza, mbona wewe kuja peke yako? Kuna nguvu. Kwa hizi nguvu ambazo hazina ulazima kwenye sisi wana wa kiroho, kwenye sisi watoto wa Mungu, ni kuzikataa. Tuna hiyo nguvu tumepewa ya kukataa hizo dhambi. Tuna hiyo mamlaka ipo ndani yetu. Kila mmoja ana hiyo mamlaka. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa kushinda hofu na wasiwasi. Timotheo wa pili 1:7. Kushinda hofu na wasiwasi. Wengi tunaangamia kwa sababu tumeshindwa kudhibiti hofu na wasiwasi kwenye maisha yetu.
Nitasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amina. Tunatakiwa kushinda hofu na wasiwasi. Tunaweza kuishinda hofu. Tunaweza kuishinda hofu kwa namna gani? Kwa kuliamini neno la Mungu, kwa kusoma neno la Mungu. Kuna wakati shetani anatumia mbinu nyingi kukutia hofu. Anaweza kukwambia wewe, huu ugonjwa unauma, utopona, unakufa. Tayari ushaingia hofu. Lakini ukiamini, shetani ndo ameniambia mimi nitakufa, shetani ndo amesema ugonjwa mimi sitopona, ila sababu naliamini neno la Mungu, hii hofu kwangu haitoingia ndani yangu, sitokubali hii hofu. Unaikataa. Kinachotuua wengi ni hofu na wasiwasi. Kinachotufanya tusifike mahali tunapotakiwa tufike ni hofu na wasiwasi. Kwa mfano, Yesu mwenyewe wakati anakangikwa msalabani, kama angekuwa na hofu na wasiwasi angesita sita sana, lakini alipanda kwa kuamini kwamba pale nimepandishwa kwa sababu nina kusudi na watu wangu, kwa sababu nimeletwa kwa ajili ya kulikomboa taifa. Kwa hiyo ukiwa na hofu unaua vitu vingi sana. Kuna vitu havitakiwi kufa, lakini vinakufa kwa sababu ndani yetu tuna hofu, kwa sababu ndani yetu tuna wasiwasi. Kuna muda uchumi unaweza ukalala njaa siku moja ukaanza hii nahisi itakuwa mwaka mzima. Hii inakwambia ni leo tu siku ya kwanza. Afu Mungu akaongeza ikawa siku ya tatu. Unasema siku ya tatu ina maana hapa miezi 12 nalala na njaa. Mimi kweli nitakuwa mtu. Hofu. Ukiiweka hiyo hofu inakuua. Ukiweka hiyo hofu inakumaliza. Unatakiwa ukatae hofu kwamba umelala na njaa siku ya kwanza, umelala na njaa siku Ya pili, unamwambia Mungu, naamini kuna gunia la mchele nitalikuta mlangoni kwangu.
Amen.
Naamini mimi kesho sitolala na njaa. Kama jana nililala njaa, kesho nitakuta galoni la maziwa mlangoni kwangu.
Amen.
Usiwe na hofu. Unapomwamini Mungu hakuna hofu. Yaani hofu mara nyingi ndio inaleta kifo. Hofu inaleta mauti. Ulishawahi kwenda hospitali, wagonjwa wamelala hivi kama 7 8. Kesho unaona yule kaamka hayupo, kesho yule hayupo. Unasema na mimi nitafuata. Na kweli kwa sababu una ile hofu unafuata. Lakini ukisema mimi nimeingia kwenye hii wodi, hao wote waliolala nitafufuka nao na kuamka nao.
Yes.
Hakuna cha hofu. Mimi ni mshindi. Mimi nitasimama na kila mmoja ambaye amelala huko ndani. Unasimama. Kinachotufanya tuweze kufanikiwa ni ujasiri na uhodari mbele za Mungu. Ukiweka hofu unaharibu kila mpangilio. Yaani hata unapoamua kwenda kuanzisha jambo, usilianzishe kwa hofu, lianzishe kwa kujiamini kwamba mimi nitafanya hiki, mimi nitafanya hiki. Hata kama wewe sio mchungaji, sio mtumishi yoyote, lakini tamka neno, mwambie wewe mtoto, nyanyuka, tembea bila hofu. Maisha ya ulimwengu wa roho hayahitaji hofu wala wasiwasi, yanahitaji kujiamini na uhodari. Yaani kujiamini na uhodari, kila kitu kinakuwa vizuri. Haleluya.
Amen.
Wengi tunaangalia hali ya ndani, hali ya nje. Mungu angalia hali ya nje, Mungu anaangalia ya ndani. Wewe unapoangalia ya nje, ina maana ndio yanayokupa wasiwasi, ndio yanayokupa hofu, yanayokupa uweze ushindwe kujitambua, ushindwe kujielewa wewe ni nani, unashindwa kujielewa wewe unatakiwa ufanye nini. Kwa nini? Umeangalia mambo ya nje, zile hofu za nje. Siku zote hofu inakaa nje ya mtu. Yaani hofu inakaaga nje, inaanza kukupa mtikiso nje. Afu ikishakupa mtikisiko nje, wewe ukaipokea, ndio inaishi sasa. Inaishi ndani yako, lakini inaanza nje kuonekana. Hofu waga ikaage ndani kwanza, inaanzia nje. Yaani inakupa hofu nje, unasema hivi wewe utaweza? Wewe si kwa nini? Hapo kaja mtu anakuambia wewe hapa huwezi kuuza. Hapa wewe huwezi. Sijui nini naweza ndani yako eti unaanza kukubali kweli Hata mimi naona siuzi. Kashakutia hofu na wewe ukaikweli, ukaimeza. Ukiimeza inaanza utaenda naye kumshuhudia mtu mwingine. Kuna mtu aliniambia nikiweka pale genge wala sitouza. Wewe unaonaje? Yule naye anakuambia huyu ameongea jambo kubwa sana, hutouza. Alikuwepo mama fulani pale alifunga siku 2. Yaani wewe mwenyewe sio utamaliza siku 2, wewe utauza siku moja. Unafunga. Umeiruhusu hofu ile ya nje iingie ndani. Kwa una uwezo wa kuweka ukuta, hofu isiingie ndani ikaishia hapo hapo ilipo. Wewe umeniambia mimi sitouza, wewe ni nani? Wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? Mimi nakuona wewe katika ulimwengu wa mwili, lakini yule ambaye anamwamini kwenye ulimwengu wa roho sio wewe. Na wewe huwezi ukaniambia chochote. Atakayeweza kuniambia chochote ni yule ambaye anamwamini, ni yule ambaye amekusudia mimi niwepo mahali hapa.
Amen.
Umemaliza hofu.
Kabisa.
Hawezi kuja kukwambia neno lolote, hawezi kukushauri chochote, kwa sababu hujampa nafasi ya kukutengenezea wewe hofu, hujampa mazingira yoyote. Ujue sisi watu wa Mungu huwa hatupendi mambo magumu, huwa tunapenda mambo mepesi. Hatutaki matatizo, hatutaki shida. Tunaamini shida ni za watu ambao hawajui Mungu, lakini hapana, shida ni za watu wote. Tofauti tu ni namna ya wewe mtu wa Mungu unavyoichukulia na yule ambaye hamjui Mungu anavyoichukulia.
Yes.
Tunatofautiana kwenye mapokeo. Wewe unavyoipokea shida, utaipokea kwa kumshirikisha Mungu. Huyu mwingine ataipokea kwa namna anavyojua yeye, atamshirikisha anayemjua yeye. Lakini wewe ulioko kwenye nafasi ya Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, unamshirikisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ninamalizia kwa kusema Mungu hubadilisha hali na kukuandaa kwa ajili ya utukufu wake. Mungu hubadilisha hali na kukuandaa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa kuna hali Mungu mwenyewe anaziruhusu. Kuna hali Mungu anazibadilisha na kutuandaa kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anapokubadilisha, kuna kubadilishwa kwa namna tofauti. Kuna kubadilishwa, utapigwa, utachakazwa. Mungu anakubadilisha. Kuna kubadilishwa kwa neema. Kuna kubadilishwa kwa nguvu. Kuna wakati Mungu anatumia nguvu kutubadilisha. Kuna wakati Mungu anaongea na wewe, anakusemesha, hutaki kumsikia. Mungu anafanyaje? Mungu anatumia nguvu. Anasema huyu nitamlaza kitandani miaka 3. Utalala miaka 3, utamaliza hospitali, utamaliza kila kitu. Mungu hakunyanyui kwa sababu gani? Anataka uone utukufu wake. Kuna wakati Mungu anataka tuone utukufu. Unapoumwa pale, lazima utasema Mungu, naomba unisaidie. Mungu, naomba uniinue. Yesu alisema, roho yangu naiweka mikononi mwako. Na sisi tunapopita nyakati kama hizo, unamwambia Mungu, roho yangu naiweka mikononi mwako. Unamtwalia Mungu utukufu kwa sababu Mungu amekusemesha, hutaki kumsikia. Kwa Mungu anakubadilisha ili uone utukufu wake ndani yako. Kwa sababu yaani una kitu cha Mungu ndani yako. Tumekueleza wewe ni mwimbaji, wewe ni una karama ya uimbaji, wewe una karama ya unabii, wewe una karama ya hiki. Umekaza shingo, hutaki kusikia. Mungu anafanyaje? Na wakati Mungu yeye anakutaka, kanitumia mimi, kamtumia yule, kamtumia na mwingine kukufikishia ujumbe, lakini hutaki kusikia. Kwa Mungu kuna muda anatumia nguvu kukubadilisha. Anatumia nguvu kukubadilisha. Na ukiona umetamkiwa neno kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, ukatoka baadaye ukapuuza vile vitu, ukaenda kwa mganga, kuna mambo mawili. Unaweza ukaenda ukafa kabisa, unaweza ukaenda ile hali ambayo ulikuwa nayo ikazidi kabisa, kwa sababu umemdhalilisha Mungu. Mungu alikusemesha na unajua nimesemeshwa. Mungu aliongea na wewe na unajua aliongea na wewe, lakini kitendo cha wewe kutoka kwenda kwenye njia zako, ina maana umedharau kile Mungu ambacho ameongea na wewe. Ina maana uliona lile jambo kwako sio la msingi. Kwa Mungu anachokifanya, atatumia force by power kukubadilisha. Mungu anataka kuona utukufu wake ndani yako. Kwa hiyo akauone wapi? Na wakati wewe ndio aliyokukusudia. Nataka niuone utukufu wangu kwa mtu fulani, alafu wewe ambao unatakiwa utukufu uonekane ndani yako unageuka upande mwingine. Mungu lazima akugeuze, akurudishe kwake. Atatumia tu namna yoyote akurudishe, utarudi. Utarudi kama upepo wa kisulisuli, utarudi. Kataa kumtumikia Mungu, kataa kufanya kazi za Mungu, kataa kumwelewa Mungu, lakini Mungu akisema huyu ni wa kwangu, by force by power ni wa kwake.
Amen. Amina.
Mimi sikujua kama nitakuja kuwa mtumishi. Mimi nimetoka upande mwingine, nilikuwa najitanda ushungi na sali. Lakini leo Mungu aliponiambia wewe ni wa kwangu, kweli nilikuwa mgumu. Nikasema hapana. Nikasema haiwezekani. Mimi sijawahi kusoma Biblia kwenye Uislamu. Nilikuwa nasoma masahafu na juzuu, naenda madrasa, sijawahi kujua chochote. Lakini Mungu akanipiga mahali, akaniambia hivi, wewe sio wa kule, wewe ni wa huku.
Yes. Hallelujah.
Alinipiga mahali, mimi nilikuwa sijui kusoma neno, lakini nilipopigwa nikasema ha, kumbe Yesu nikimsoma huyu nikamtaja, kumbe mimi natoka. Kumbe mimi nakuwa mtu mwingine. Kweli. Kuna mtu akaniambia twende kuna kanisa, ilikuwa ni Winners, akamwambia nasali hapo twende. Nikamwambia mimi siendi. Nikamwambia ninachotaka nione huyo Mungu ambaye unamfuata kule akikufanyia wewe ndo na mimi nitaenda.
Yes.
Akaniambia Twende. Na matatizo yangu na yake yalikuwa yanafanana, lakini yake yalikuwa juu. Nikamwambia ingekuwa mimi ni wewe nishaondoka kwenye hayo maisha, yani nishaondoka. Kwa sababu yake alikuwa mimi yangu nilikuwa naona makubwa, lakini nilipomsimulia akaniambia wewe hujui shida wewe. Akanisimulia nikamwambia kwa kweli mimi ingekuwa ni wewe nishaondoka. Nishaacha nyumba yangu muda mrefu. Yule dada alikuwa na moyo wa ajabu sana. Ananifuata kila siku, hakuacha. Ndio maana nasema Mungu akikukusudia hawezi kukuacha. Kila siku alikuwa ananifuata. Anaendaga asubuhi na jioni, ananiambia twende, nikamwambia siendi. Mwishoni nikasema nisimkwaze. Nikamwambia ukienda kule unachopewa nipitishie hapa. Kwa sababu lazima apite kwangu ndio aende kwake. Kwa akipita getini kwangu pale alikuwa anagonga, ananiambia nimepewa leo Zaburi ya 56. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nafanyaje? Unaisoma hiyo yote kabla hujalala sijui nini. Akanipa maelekezo. Nikamwambia sawa, haya, kwa heri. Kaondoka. Ikawa ni taratibu kila siku akija ananiletea neno. Sasa nikajikuta na mimi nimeingia yale mazoea. Kwa akiniletea lile neno, kweli hata kama nikipanda kitandani nimelisahau, nitashuka nitasema nimesahau. Kwenye nitafunua, nitasoma. Nitasoma lile neno vizuri sana. Tena nikiona lisoma natamani kulirudia mara kwa mara. Kwa nikajikuta napenda kulirudia hata mara tatu mara nne. Najikuta kweli kuna kaamani nakapata. Lakini kumwambia ukweli kwamba kuna amani napata sitaki, kwa sababu ataona amefanikiwa. Kwa hiyo akija vipi, naambia yani bado ngumu kweli. Lakini kumbe kuna kakitu. Anarudi dada watu kila siku kila siku. Baadaye nikamwambia hili neno wewe unalielewaga? Akaniambia vizuri tu. Dada ni Mlutheran alikuwa. Ni vizuri tu. Nikamwambia hivi wewe, maana mume wake ni mheshimiwa fulani. Nikamwambia hivi unaweza kumrudisha mheshimiwa wa hivyo? Akaniambia, yani akanijibu tu, kama ni wa kwangu atarudi. Kama ni wa huko acha aende, lakini kama aliniandikia Mungu atarudi. Yule dada alinistaajabisha, ndoa yake ilirudi, akazaa na mtoto mwingine, mume wake akamnunulia na gari. Na mimi sasa safari yangu ikaanza hapo. Nikaanza kushauri shauri upande mwingine usiutaje. Nikaanza kumwambia kuna mtu kule anaendaga hivi na yule mtu ende kanisani. Hivi unajua kuna kitu kibaya kwamba mtu akutoe kwenye dini yako akakuweka sehemu nyingine, alafu ukafika mahali huyo mtu asamini kama nilikutoa huku nikakuweka hapa, ndani yako unapata nini? Maumivu. Unasema huyu mwenyewe alionitoa huku mbona aonyeshi amshamshe? Kwa ina maana hapa lazima na yeye angeonyesha hivi, lakini Mungu mwaminifu, nikapata neema ya wokovu.
Amen.
Nikapata neema ya wokovu, nikaokoka. Vile vyote ambavyo nilikuwa naviona sivielewi, nikaanza kuvielewa. Yale mauzauza ambayo tulikuwa tunayaona kwenye nyumba ambayo tunaishi yakaondoka. Yaani ni mauzauza. Panya anakula 10,000, anakula nusu. Umeweka laki hivi, umeipiga raba bendi. Panya anakula ile ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo zinabaki laki laki lakini nusu. Usiombe huyo panya akakupiga kikumbo, mguu unauma. Si chekeshi, sitanii, ni maisha ambayo tumeyaishi kwa miaka mingi. Unanunua friji, panya anakata mwanzo wa ule waya, huwezi kukata kaunga hivi, lazima ununue jipya. Na hilo jipya ukinunua atakula. Ilifika mahali anakula sofa inabaki mbao. Mnanunua, mnaweka sumu, hafi. Ila panya waliokuwa wanakiwekewa sumu wanakufa. Akiweka mwenye nyumba akiweka sumu wanakufa. Ukiweka wewe hawafi.
Asifiwe. Kochi lile unanunua wanakula mpaka linaisha. Ni ushuhuda wa kweli nawapa. Ilifika mahali tulinunua makochi tukachoka. Nikamwambia mume wangu, tuache tuone sasa hivi wale hadi mbao. Tusinunue kabisa, tuache. Kwa sababu sisi tulikuwa tuna tabia kila mwaka lazima tuweke furniture nyingine mpya ndani. Kila mwaka, yani zimeisha zijaisha lazima tubadilishe. Sasa yani unabadilisha, yani unapobadilisha zile uuzi umpi mtu, unatupa kwa sababu zimeliwa zote. Wakatoka hapo wakaanza kula nguo za mtafutaji hela. Anaenda kazini, wanakula kwenye mifuko. Kweli wanakula nguo. Unaambia hizi wamekula. Na kweli sasa kipindi wanakula nguo, kazini naye akienda matatizo yakaanza. Umeona? Ndio nawaeleza vitu ambavyo vinahitaji sana Mungu. Bila Mungu leo msingeona sisi tunahubiri hapa, msingetuona tumesimama mahali hapa tunaongea na nyinyi. Hata hao watoto msingewaona. Mimi nilikuwa na nyumbani nalala mwezi mmoja, mwezi mwingine hospitali. Yaani ilikuwa ni ratiba. Mwezi mmoja nyumbani, mwezi mmoja hospitali, mpaka miezi 12. Kwa mimi miezi 6 hospitali, miezi 6 nyumbani. Mtoto kashaingizwa hadi kwenye ile mashine likubwa lile. Mtoto tumelipa hela anaingizwa, wanatafuta anaumwa nini? Ugonjwa haupo. Tunalipa milioni 3, milioni 4. Mpaka hela ya kula ndani mnakosa. Shetani alivyomuonesha. Ndio maana anasema shetani akiamua kukuburuza, anakuburuza anavyotaka. Na Mungu akiwa anakutaka, anafanya na yeye lolote analotaka.
Oh yes.
Hebu jiulize, kwa hiyo mitikisiko tusingepita hapo. Leo tungesimama hapa, leo tungemshuhudia Mungu. Tusingeweza kuongea maneno ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema akili zetu hazifai peke yake bila Mungu. Bila Mungu. Yaani inatakiwa tumtegemee sana Mungu. Nyinyi ambao mmepanga nyumba za watu, mwenyewe kajenga msingi, hujui alijenga na nani, alifanya nini. Omba kabla hujahamia kwenye hiyo nyumba, mshirikishe Mungu. Sisi tulihamia pale kwa akili zetu, na akili zetu tuliona tulichopitia. Kweli mshirikishe Mungu. Tunahama siku tunataka tuhame kwenye hiyo nyumba. Kadimbwi kadogo tu hivi, akana shimo. Gari ilinasa pale. Mpaka tulileta gari saa 12 mpaka saa 8 usiku. Mwenye nyumba katufukuza, mimi niko nje na watoto. Gari imenasa pale, tunasukuma haitoki. Tunaleta lori livute gari, kadimbwi kadogo. Lile lori ambalo linavuta likaishiwa mafuta. Likaondoka. Likaja jingine, vuta. Lile lingine nalo likaishiwa mafuta likaondoka. Nikasema basi si tulale tu hapa nje. Majirani zangu wananiambia muombe mama mwenye nyumba urudi. Nikamwambia kwa kweli kwa nilichokipitia siwezi kurudi. Naongea vitu ni vya kweli. Unaamka asubuhi unakuta chumbani kwako mtu kaalisha. Hujui alikuja saa ngapi kumuona, lakini unaamka una deki. Kwa hiyo jamani, ukiingia huku usitoke. Ukiamua kumpenda Mungu, mpende Mungu. Ukiamua kusimama na Mungu, simama naye. Simama naye. Tulikodi gari jingine, tukabeba vyombo, tunafaulisha kutoka kwenye ile gari kuweka kwenye gari lingine ambalo liko mbali kidogo barabarani, tuweze kwenda ambapo tumepanga. Tunaenda na vyombo vyetu. Tulipotoka tumefika tu pale, gari limetoka jamani. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Tulihama kwa anayetafuta uchawi, tukaenda kwa anayetengeneza mwenyewe. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.